Mwana Has_billion Kajala amemshambulia, na baada ya kumshambulia ikambidi pia aweze kuposti, na yote amejitokeza baada ya Mwijaku kuweza kuposti picha zake ambazo watu wengi wameweza kuzitafasiri kwa namna ambavyo pia Kajala yeye inaonekana pia amezitafasiri. Mwijaku aliposti tu picha hizi ambazo unazitazama na Kajala pia aliposti hii video ambayo unaitazama sasa, ambacho kimejitokeza. Mimi naomba niupeleke moja kwa moja ukaweze kuona we mwenyewe na usikilize kila kitu wewe mwenyewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwijaku ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Jamani, jambo unaloliweza kufanya katika maisha yako ni kutafuta hela, kumind business za watu na kukaa mbali na masuala ya kimahusiano. Hii ameweza kuiandika, of course ni baada ya kuweka hashtag ya YOLO. Na YOLO nadhani kuna kitu alichokimaanisha ambacho wengi hatujakitambua. Ndio maana kaandika hashtag YOLO. Jambo unaloliweza kufanya katika maisha yako ni kutafuta hela, kumind business zako na kukaa mbali na masuala ya kimahusiano. Yatakapokuja yaje yenyewe tu. Mambo ya kupenda penda, kuumia umia hovyo na mapenzi kunaweza kukufanya ufilisike kiuchumi, ukakata tamaa ya maisha na mwishowe ukajidharau licha ya thamani kubwa ulionayo. Kwa hiyo tupotezee tu hayo mambo. Kwa hiyo tupotezee tu hayo mambo. Sasa Mwijaku baada ya kuandika hivi akasema hashtag ask Mwijaku, hashtag hatukufundishi, hashtag see you at the top. Ikiwa ni ujumbe ambao Mwijaku alikuwa ameamua kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa baada ya Mwijaku kuonekana na suti hiyo na baada pia Kajala kuonekana pia naye akiwa amevalia nguo ambayo inafanana rangi na hii, na kwa ujumbe ambao alikuwa pia ameuandika Mwijaku, basi watu wamehusanisha vile ambavyo Mwijaku alikuwa ameandika na namna ambavyo pia Kajala alikuwa ameandika. Kajala aliandika ujumbe mzito sana ambao ulikuwa unasomeka hivi, ni usome kama ambavyo alikuwa ameuandika. Ameandika hivi: kuna mke mwenzangu huko anahangaika na gauni langu, mwambieni aende sehemu fulani. Akataja watu ambao wanauza hizo nguo, basi atajua bei ya hiyo nguo. Baadaye akasema achana na maisha yangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.